Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikhwati ahibai aizai fillah, ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, lakini tunamwomba azipeleke rehema na amani kwa kiongozi wetu sallallahu alaihi wasallam. Kisha tunaendelea na mada yetu kuwaeleza maswahaba sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mwendo wao waliokuwa nao katika Uislamu, ndani ya Uislamu, ikiwa lengo na makusudio katika kuwaeleza maswahaba ni kujifunza na kuiga mwenendo waliokuwa nao. Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hilo. Leo hii katika ujumbe pia, ndugu zangu, katika ukumbusho huu tutakuwa na sahaba huyu HUDHAYFATU BIN AL YAMANI. Sahaba huyu, ndugu zangu, watu waliosoma tarehe ya huyu sahaba, waliosoma mwenendo huyu sahaba, wakamwita aduwu nifaqi sadiqul wuduhi alqab. Haya ni majina ambayo ameitwa kutokana na mwendo aliyokuwa na mwenendo wake aliyokuwa akipita huyu sahaba ndani ya katika Uislamu, katika imani. Na hivyo ndivyo ilivyo katika pia maisha yetu ya mujtama. Mtu utakuta anapewa, ana jina toba na asili, lakini anapewa majina kadha wa kadha kutokana na namna anavyoishi katika environment, katika maisha, namna anapokuwa katika kuishi kwake na watu. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa kwa sahaba huyu HUDHAYFA bin AL YAMANI. Lakini pia ndugu zangu, mwanzo wa Uislamu wa huyu sahaba HUDHAYFA bin AL YAMANI, utakuta alitaka kufahamu sana nini unafiki, akataka kufahamu namna gani wanafiki wanakuwa shari, namna gani wanashari wanakuwa namna gani. Hapa anakutana na Mtume sallam, anamwambia ya Rasulullah, mjumbe wangu, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, zama hizo sisi tulikuwa katika ujinga pamoja na shari taban. Fajaana Allahu bihadha alkhair, kisha Allah akatuletea khair taban Uislamu. Fahal ba'da hadha alkhair min shar, je, baada ya hii khair kuna shari yoyote mjumbe wa Allah? Mtume sallam anamwambia naam, ndio. Du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, kuna watu hao watakuwa wakiita wenzao, wapo pembezoni mwa milango ya motoni, wakiwaita wenzao katika moto. Ulaika yad'una ila nar, Allahu yad'u ila aljanna, ndio sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwenye kuwaitikia hao watu basi watamtupa katika moto wa waliyadhu billah. Na leo ni tunaona ndugu zangu, si tunaona na tunakutana hayo mambo dini, tunasikia sehemu fulani kuna dini mpya amekuja na lake, sehemu fulani kadhaa tena kuna mwingine nabii amekuja ana dini yake, dini Ilyasia, dini kadha na kadha na kadha. Hii ni hali ambayo alifahamu, alitaka kufahamu huyo sahaba HUDHAYFA, kama ambavyo sisi pia tuna wajibu kujifunza kupitia mwenendo huu aliyokuwa nao. Maswali haya yalikuwa na sahaba, akamwambia man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Akuishia hapo, huyu sahaba akataka kufahamu hal baada hadha shar khair, je, baada ya kuwa imetoka hii shari kuna khair yoyote mtume wake? Akamwambia naam, wa fihi dakhan, fihi dakhan, ndio ndani yake kuna hicho kitu dakhan. Wama dakhanu, nini dakhanu nakusudia? Na HUDHAYFA anataka kufahamu ma dakhanu, anamwambia dakhanu qaumun yastannuna bighairi sunnati, ni watu hawa wanatafuta kupita katika njia ambayo si kupita mimi, si katika njia zangu. Wayahtaduna bighairi, kama ambavyo wanatafuta kuongoka, kushika, kupata uongofu katika mambo ambayo si katika mashiko yangu, katika uongofu wangu. Sasa watu hawa taarifu minhum, utawafahamu hali zao, kisha baada hapo utawapinga. Taban ni watu ambao pia katika mujtamaa wetu tunao, tunaishi nao. Sasa huoni kama ni mafunzo tunachukua kupitia huyu sahaba, kupitia maswali ya huyu sahaba? Akuishia hapo, kisha akasema ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, mjumbe wa Allah, tamuruni Fama ta'muruni in adrakani dhalika, kitu gani utaniamrisha, unanipa sasa endapo tu nitakutwa na hali hii? Mtume akamwambia talzamu jamaata almuslimina wa imama, muda huo utalazimika kuwa pamoja na kundi hilo la Uislamu. Watasimu bihablillah, na hadhi ummatu umma wahida, utakuwa pamoja na kundi hilo la Waislamu pia pamoja na kiongozi wao, utakuwa ukifuata pia kiongozi huyu wa Uislamu. Wa lilasafi qultu, hakujia hapa akasema fa in lam yakun lahum jamaat wala imam, ikiwa sasa hawana, hakuna jamaa kundi la Waislamu wala hakuna hata imamu wao, namna gani? Na kwa qala ta'tazilu tilka alfiraqa kullaha, utajitenga nayo makundi yote. Walau an ta'adha ala asli shajaratin hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik, hata kama na kwamba utaishi katika maoto ya mti, chini ya mti mpaka ya kukutia mauti, nawe utakuwa katika hali kama hiyo tu. Ujitenge na watu hao, ujitenge na hao watu hapo katika hali kama ukiwa utakosa Waislamu ambao pamoja na imamu wao, kiongozi wao, tayib, basi wewe jitenge, hata kama kwamba utakufa katika hali kama hiyo. Huyu sahaba anajaribu kutaka kufahamu mambo, ahwali ambazo baadaye ni kweli zilikuja kutokea, tunaishi nazo pia katika zama zetu hizi zangu. Hivyo alichukua nafasi kwa Mtume, akawa ni mtu mwaminifu kwa Mtume, na Mtume salama akamfahamu, akafahamu kwamba huyu anaweza kazi hii aliyomwakilisha Mtume salama katika vita ambavyo makafiri waliweka hasr, kambi kufaru Quraish. Abu Sufyan alikuwa ni kiongozi wa jeshi lile. Sasa ndani yake kulikuwepo watu wanafiki, Wayahudi hao wengine kadhaa, Banu Quraidha na kadhalika. Mtume akataka kufahamu kinachoendelea katika jeshi lile. Kila kitizama katika masahaba akaja kuona kwamba HUDHAYFA bin al-Yamani anastahili kupewa shughuli kazi. Usiku huu HUDHAYFA bin al-Yamani sahaba akaingia katika jeshi lile. Kiongozi alikuwa ni Abu Sufyan muda ule. Tayib. Na Abu Sufyan alikuwa akiwatanahabisha, akiwapa tambihi, kulikumbusha jeshi kwamba huenda Waislamu, jeshi la Kiislamu likapata tasallu, kuingia kinyemela nyemela, kishiri katika jeshi letu. Kwa hivyo watu wawe makini, kila mmoja amfahamu aliyepo karibu yake na amfahamu, afahamu jina lake, amshike mkono pia. HUDHAYFATUL Yamani alikuwa sehemu ile anasikiliza, alikuwa ashaingia tayari. Anasema fasaratu ila yadi rajuli alladhi bijiwari, nikafanya haraka kumshika mkono huyo mtu alikuwa pembezoni mwangu, kisha nikamuuliza man anta, nani wewe? Faqala fulan fulan, akasema mimi ni fulani fulani. Fahakadha, hivyo Hudhaifa ndivyo alivyoweza kufanikisha na mpaka akaondoka na akapata yale ambayo alikuwa amekusudia kuyachukua katika jeshi lile. Akarejea kwa Mtume. Huyu ni Hudhaifa ndugu zangu. Jambo kwanza, mwanzo alipata kusoma, kujifunza mambo kama haya. Na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa tuishi ndugu zangu, kujifunza na tujaribu sana kujitenga na mambo kama hayo. Lakini huyu HUDHAYFA bin al-Yaman, sahaba huyu ndugu zangu, alikuwa pia ni mtawala akiongoza mantuka sehemu. Alipewa khilafa Umar baada ya muda Mtume ashakupita naye. Inadhihiri katika khitabu zake kwamba kuna uslubu uliokuwa mzuri ndani yake, kuna hikma katika kuwaita watu, na itadhihiri hii. Siku moja yupo na watu, anaeleza namna gani nyoyo katika Uislamu, katika haki, katika nuru ya Uislamu. Anasema alqulubu arbaa, kuna nyoyo aina nne. Qalbun aghlafu, kuna moyo huu una kama ganda vile, una kama kisibo vile. Fadhalik qalbul kafir, huu ni moyo wa mtu kafiri huyu. Huyu asikii wala akisikia kama asikii, akiona kama haoni, hataki kukubali.
Ni moyo ni kama na kwamba unaganda, una kizibo. Na hivyo ndivyo walivyokuwa makafiri swanadede Quraysh, au kina Abu Jahali na mfano wake. Wanafahamu, wanaona kabisa hii ni haki, wanajua, lakini bado hataki kufuata na kadhalika. Sasa huu ni moyo aina ya kwanza. Aina ya pili nasema qalbun musfah. Huu ni moyo ambao unakuwa katika hali ya kuadhibu, ni moyo wa nafiki. Dhalika qalbun munafiqi. Na mnafiki ndugu zangu ni mtu mbaya. Alafu katika watu ambao hawajitambui ni wanafiki, kwa sababu inafikia mpaka hatua kumkhadai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa njia tofauti tofauti. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanajaribu kama kumkhidai Allah, lakini kumbe sivyo, Mwenyezi Mungu akhadaiki. Inna wallahu yashhadu, kama alivyozungumza pia Allah, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Na Allah anashuhudia na anajua kwamba wanafiki ni waongo wajanja. Sasa yukhadiuna Allah wa khadi'u, wanadhani wanamkhidai Mwenyezi Mungu, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye huwafuatilia katika khidaa yao. Kupitia khidaa yao wanaodhani wanamkhidai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwapeleka kule kule, kumbe kwamba wanajidanganya wao wenyewe. Angalia namna picha ilivyo ya hawa watu wanafiki. Na wanafiki ndugu zangu, ndiye imekuwa jambo fulani, mtihani mkubwa katika mujtama wetu, katika uongozi. Unafiki umejaa, ulaghai umejaa, ukadaifu umejaa. Mtu akijua katika picha fulani, lakini kumbe sio. Katika familia zetu pia, ya lilasaf, unafiki upo mpaka katika mujtama wetu. Angalia namna gani tulivyokaa katika mabalaa, katika shari kama hiyo. Ni kitu ambacho nitakuwa taban tujitenge nacho, hakifai. Ni kitu ambacho hakiendani na imani zetu. HUDHAYFATU BIN AL YAMANI anasema qalbu dhalika qalbu almunafiqi wa qalbun ajradun, na kuna moyo aina hii ya tatu, moyo huu ambao ni umejitenga na machafu machafu. Dhalika qalbu almu'mini, ni moyo wa mtu ambaye ni mu'min haq, fihi siraji, kana maana kwamba kuna tochi mwangaza ndani ya huu moyo. Taban sababu gani? Huyu ni muumini aliyokuwa wa kweli, hajachanganya katika imani yake na mambo machafu machafu mabaya mabaya. Amekuwa ni katika mstari wa kumfuata Mtume, kufuata maagizo aliyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu. Qalbun ajrad. Kisha aina ya mwisho qalbun fihi nifaq wa imani, anazungumza kuna moyo huo aina yake ni kama umechanganyika na unafiki na imani kidogo, unafiki kidogo. Sasa no, ya lilasaf pia hili ni tatizo, kwa sababu wengi wengi wetu waliyadhu billah, Mungu atunusuru na atuepushe katika hilo. Tumekuwa tumechanganya katika nyoyo zetu mambo machafu na mazuri, ndugu zangu. Tabani tukiweka picha tu ya kwamba mfano tu katika hali halisi, mtu aje na glasi safi kabisa na maziwa safi, kisha aweke pale mbele yako wewe unaitaka kunywa kile kinywaji, akakata tu kidogo damu tu, akachanganya kidogo na damu, acha vitu gani shika damu kidogo tu, kihali halisi kifitra kwamba mtu hawezi, huyu mnywaji hawezi kukishambulia na kukinywa kile kinywaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kuna kitu kichafu kimeingia, hata kama ni kidogo. Sasa hii ni walillahi almathal, ni kwetu kifitra tu inakuwa katika wallahu tayyib wala yakbal illa tayyib. Sasa Mwenyezi Mungu ni mtu safi tayyib, vipi unamchanganyia mambo mabaya na machafu na kadhalika? Pia huu ni moyo ambao nitakuwa usichukue nafasi katika mwili wetu, kwamba nifaki na imani vikawa vitu pamoja katika nyoyo zetu. Tunajifunza pia kupitia mwenendo na uslubu aliyokuwa nao huyu sahaba. Mambo haya aliyokuwa nayo huyu sahaba, aliyokuwa akiyazungumza huyu sahaba tu HUDHAYFA bin Yaman. Ndugu zangu katika imani, katika am sadif wa 30 Hijri, mwaka huo wa 36 Hijri, huyu sahaba anakaribia kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuja maswahaba kumtembelea, anawauliza jitum mahkum bi akfan, mmekuja nyinyi na sanda kustiri mimi baada ya mauti yangu? Wanamwambia naam. Qala aruni, Anambia nionyesheni hizo. Alipoziona akakuta ni mpya nyingi na kadhalika, sema ma hadha li bikafani, yote hivi vya nini, sote hizi mpya na kadhalika, yote ya nini? Inma yakfini lufafatan ridha laisa maahuma qamizi, mimi inanitosha, mimi inanitosha sana, nipate tu sanda mbili au vitambaa viwili, tena bila hata kamizi, bila kazi. Kwa sababu gani? Inni lan utraka fil qabri illa qalilan, sitaachwa kaburini isipokuwa kidogo tu, hata ubadil khairan minha au sharran, kisha ima nibadilishiwe kwamba nipewe kheri kuliko hizo sanda, au nipewe shari kuliko hizo sanda mbili. Sasa kuna haja gani ya kujihangaisha kuwa na vitu, kuja vitu vizuri vingi na kadhalika? Ni zuhudi na waraha kutoka kwa huyu sahaba kwamba alifahamu kwamba uhakika wa mambo, ndugu zangu, upo katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo hapo akampa ithbati, akamfanya tadhab katika dini. Na inna awliya Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Kama ambavyo hawa watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawana hofu, hawana kuwa katika hali ya amani, hawana hofu hawa, kisha wala hawana huzuni, hawata huzuni. Hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika naqul man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan fala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Na kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo kwamba mwenye kuwa na mataraji kwamba ataonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu, basi ajiandae kwa kufanya mambo mema, kisha asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote kile katika ibada zake, asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuwa ni mfano huyu sahaba, nchini kujifunza kupitia mwenendo wake huyu sahaba. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Wallahu almusta'an. Sallallahu alaihi wa sallam.